Hitilafu ya kiteknolojia iliyotokea asubuhi ya leo Ijumaa Julai 19 mwaka 2024 imesababisha mashirika makubwa ya ndege duniani kusitisha safari zao, mabenki makubwa kushindwa kutoa huduma kwa wateja, vyombo vya habari vya kimataifa kushindwa kurusha matangazo yao, pamoja na kusimama kwa muda huduma nyingine nyingi zinazoendeshwa kwa kutumia teknolojia. Hitilafu hiyo imesababishwa na matatizo ya kiufundi yaliyoikumba kampuni ya Microsoft kupitia huduma yake ya Microsoft Cloud Computing ambayo inatumiwa na karibu mashirika yote makubwa duniani kuendesha huduma za kibiashara. Inaelezwa kuwa hitilafu katika huduma hiyo ya Microsoft imezilenga zaidi kompyuta zinazotumia mifumo ya uendeshaji wa Windows, ambapo mamilioni ya kompyuta zinazotumia mfumo huo zilijizima na kuonyesha skrini ya bluu. Mashirika ya ndege kama American Airlines, Delta Airlines na United Airlines ya nchini Marekani yote yametoa taarifa ya ndege zao zote kutoa kwa dharura, huku abiria wengi wakilazimika kusubiri kwenye viwanja vya ndege wakiwa hawajui hatima yao. Nchini Australia, uwanja mkubwa wa ndege wa kimataifa Sydney Airport uliwatangazia abiria wote kwamba kutakuwa na kuchelewa kwa huduma za usafiri kutokana na tatizo hilo. Barani Ulaya, uwanja wa ndege jijini Berlin nao umetoa taarifa za kusitishwa huduma zake, huku nchini Hispania viwanja 46 vya ndege navyo vimesitisha huduma zake kutokana na tatizo hilo. Treni za mwendo kasi nchini Uingereza nazo zimeathiriwa na tatizo hilo na kusababisha huduma zote zisitishwe. Kampuni ya Microsoft imeeleza kuwa huduma nyingine Microsoft 365 na video conferencing tayari zimeshashughulikiwa na kurejea kwenye hali yake, huku timu ya wataalamu ikiendelea kushughulikia maeneo mengine yaliyopata hitilafu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.